Bado tungali ndani ya jiji la Dar es Salaam na sasa tugeukie katika huduma za TAZARA ambapo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameiagiza ofisi ya Mamlaka ya Reli ya Tanzania na Zambia TAZARA makao makuu kupunguza baadhi ya wafanyakazi na kuwarudisha TAZARA mkoa wa Dar es Salaam ili waongeze uzalishaji zaidi.
Profesa Mbarawa ametoa kauli hiyo baada ya kufanya ziara ya kutembelea TAZARA jijini Dar es Salaam na kujionea utendaji kazi wa shirika hilo. Taarifa zaidi na Ghania Jumbe.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa anafanya ziara katika Mamlaka ya Reli ya Tanzania na Zambia TAZARA kwa lengo la kupokea taarifa ya utendaji kazi kwa kipindi cha Julai hadi Disemba mwaka 2016. Ziara ya Profesa Mbarawa inaanzia katika ofisi ya makao makuu ya TAZARA ambako anabaini ubadhirifu katika ofisi hiyo.
Kuna problem hapa lazima tutatue. Hapa jamaa anahangaika kutafuta traction motors, lakini kuna kuja million dollar hapa watu wanagawana. Mngalichukua ile percentage mkaambia bwana 500 million 500,000 laki 5 hizi katengeneze traction motor laki 5 tunafanya mambo mengine, lakini haiwezekani. Hapo kuna shida.
Na pia akatembelea baadhi ya ofisi za makao makuu ya TAZARA. Ziara hii ikamfikisha hadi karakana ya TAZARA na kujionea utendaji kazi. Ofisi ya TAZARA mkoa wa Tanzania ni kituo kingine ambacho Profesa Mbarawa ametembelea.
Mkoa wa Tanzania TAZARA, hongereni sana.
Na kisha akazungumza na wafanyakazi ambapo amesema serikali haijaridhika na utendaji kazi wa TAZARA makao makuu kutokana na taarifa za matumizi mabaya ya fedha.
Nikataka kujua matumizi ya mwezi wa 9, wa 10 na 11 wametumia kiasi gani? Majibu sikuyapata, kwa sababu ninazo record kwamba wanatumia pesa nyingi bila mpango. Matumizi yao sio mazuri makao makuu.
Waziri Mbarawa pia ametaka kupunguzwa kwa baadhi ya watumishi wa makao makuu na kurudishwa ofisi ya mkoa ambako kuna kazi zaidi.
Wafanyakazi ni wengi sana. Nafikiri tungalifanya kila linalowezekana, baadhi ya wafanyakazi wa kule tuwaondoe, tuwalete huku wafanye kazi. Baadhi ya watu walioko pale makao makuu hawasaidii, waondoweni, wapelekeni sehemu nyingine wakafanye kazi. Vinginevyo kama tutakwenda na wafanyakazi wale, itafika siku huku anafanya vizuri, nyinyi mnakwenda tu hamjui mnafanya nini.
Profesa Mbarawa pia ametoa onyo kwa watumishi wenye lengo la kuharibu TAZARA.
Na listi ya watu karibuni 10, na sio tu wa Zambia na Watanzania wamo, na tutalifanyia kazi tuhakikishe kwamba hawatushiki mguu, sababu tukiwaachia hapa wataendelea, na walishaendelea muda mrefu kutuvuruga. Tukiwaachia wataendelea kutuvuruga.
Waziri Mbarawa amesema serikali imejipanga kuwasaidia vitendea kazi pamoja na kuboresha maslahi yao, hivyo amewaomba kutofanya mgomo ambao hautosaidia chochote. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.